Ujerumani inaendeleza mpango wake wa kutafuta washirika baada ya kuona kwamba Marekani haina uhakika wa kuwa na uhusiano ambao ni uhusiano wenye tija, hasa wakati huu wa utawala wa rais wa Marekani Donald Trump. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amefanya ziara ya kwanza rasmi mjini New Delhi nchini India, akilenga kuimarisha uhusiano wake na India kama mshirika wa kibiashara, kijiografia, kisiasa, ingawa hatua hiyo si rahisi kutekelezwa. Katika dunia inayozidi kuwa na misukosuko ya kisiasa na kiusalama, Ujerumani inatafuta washirika wapya wa kuaminika, hasa wakati wa mshirika wake wa jadi Marekani alivyoanza kuchukua hatua zinazotia wasiwasi kama vitisho dhidi ya Greenland na ushuru mkubwa wa bidhaa za Ulaya. Ndio maana viongozi wakuu wa Ujerumani wameanza kuelekeza macho yao India. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba BRICS sasa itakuwa na washirika wengi kutoka Ulaya, na hii ni matokeo ya ujio wa awamu ya pili na vitendo ambavyo watu wa magharibi walivikalia kwa muda mrefu vilivyofanywa na Marekani. Baada ya ziara ya viongozi waliopita, sasa Kansela Merz anatarajiwa kuzuru India kuanzia Januari 11 hadi 13, ambapo atakutana na Waziri Mkuu Narendra Modi katika jimbo la Gujarat na baadaye kuzuru Bangalore kukutana na wakilishi wa makampuni ya Ujerumani. Ziara hiyo inaambatana na ujumbe mkubwa wa wafanyabiashara ikionyesha uzito wake wa kiuchumi. Ujerumani inaiona India kama mshirika muhimu kwa sababu ya ukuaji wake mkubwa wa kiuchumi, ambapo zaidi ya 6% uchumi umekuwa, tofauti na Ujerumani inayokabiliwa na mdororo wa uchumi. Aidha, India ni chanzo muhimu cha wafanyakazi wenye ujuzi na wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Ujerumani. Kibiashara, uhusiano wa Ujerumani na India unazidi kuongezeka, ingawa bado uko nyuma sana ukilinganishwa na China. Hata hivyo, China na Urusi zimekuwa changamoto kwa Ujerumani kutokana na masuala ya usalama na kisiasa, hali inayoifanya India ionekane kama mbadala muhimu. Matumaini ya mikataba ya biashara ya silaha nayo pia inatajwa. Merz anaamini kuwa Ulaya inapaswa kujenga mfumo mpya wa kibiashara unaozingatia sheria na kwamba ni muhimu kueneza minyororo ya biashara na malighafi kwa kushirikiana na nchi kama India. Hata hivyo, uhusiano wa Ujerumani na India una changamoto, hasa kuhusu Urusi. India imeendelea kudumisha uhusiano mzuri na Urusi, ikinunua mafuta na silaha licha ya vikwazo vya Magharibi. Wachambuzi wanaamini India haitabadilisha msimamo wake wa kujitegemea kimkakati. Katika sekta ya ulinzi, India bado inategemea sana silaha za Urusi, ingawa nchi kama Ufaransa zimefanikiwa kupata mikataba mikubwa ya kijeshi na India. Ujerumani nayo inatarajia kunufaika na mipango ya India ya kuliboresha jeshi lake, hasa kupitia mauzo ya ndege za kijeshi na manowari, na ziara ya Merz inaweza kuwa fursa muhimu kufanikisha hilo. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua yanayojiri katika ulimwengu hapa hapa The World News.